Mungu akubariki. Naomba ufungue Kutoka. Fungua Kutoka 33, Kutoka 33 12 16. Kutoka 33 12 16. Tumefika wote. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako, tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Amen. Haya ni maongezi kati ya Musa na Mungu, anaongea na Mungu anamwambia, anampa kazi ya kufanya Musa, na anapompa kazi Musa, Mungu anamhakikishia safari yake kuwa njema kwa sababu iko neema. Amen. Lakini Musa sio kwamba hajasikia, ila anataka uhakikisho, kuhakikisha kujua kwamba Mungu alichokisema ni kweli. Kwa hiyo anautaka udhihirisho, akisema, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako? Ni kweli katika njia ambayo natembea, ni kweli katika safari ambayo niko nayo, najua wewe Mungu upo, najua Mungu unapatikana, lakini watapataje na watajuaje kwamba mimi nimepata neema mbele zako? Amen. Haleluya. Kuna mambo kadha wa kadha ya muhimu sana katika maisha yako ambayo unahitaji kuyafanya ama kuyajua na kuyaishi pia, ambayo yatasababisha wewe kuonekana una Mungu ama wewe ijulikane kwamba una Mungu. Amen. Tunapokuwa katika kanisa la Mungu ama tuko hapa tumekusanyika kama hivi tulivyo leo, kila mtu ana namna ambavyo anamwelewa Mungu. Kila mtu hapa, hatuwezi kuwa tunalingana kwenye uelewa kuhusu Mungu. Kila mtu ana namna ambavyo anaelewa, na kwa sababu kila mtu ana namna anavyoelewa, hata kwenye kubarikiwa pia tuko tofauti. Amen. Kwa sababu tuko tofauti ni kwa sababu ya namna tunavyomjua Mungu, tunatofautiana pia. So kwa sababu tunatofautiana pia, kuna mambo lazima tuyajue yanayohitajika kwenye maisha yetu sisi. Maisha yetu sisi, namna ambavyo tunaishi, kuna namna vitu fulani hivi na hivi haviko sawa na Mungu, haviko sawa na Mungu. Though tuko magrupu mbalimbali, grupu moja limeokoka, lingine linasema tumeokoka, lingine halijaokoka. Na kuokoka wengine hatujui wokovu ni nini, japo tumeokoka. Na tulipompokea Kristo pia hapakuwa na matokeo, kwa sababu pia namna tunavyoishi, tunavyoelewa na kuamini sivyo ambavyo Kristo anataka tuamini ama tuishi. Amen. Kwa ndio maana hatupati matokeo Ama tumlete Mungu kwenye maisha yetu aonekane kwa sababu ya namna ambavyo tunaishi. Unajua, inafika hatua hata Mungu anapotaka kukubariki anazionyesha baraka mbele zako. Unajua Mungu anaonyeshaga baraka mbele zako, anakisha kuonesha, ila kwa sababu ya namna ulivyo, namna mnavyonaamini, unavyotembea. Ulishawahi kuwa umeota ndoto yamkini huko ndani ya nyumba nzuri nzuri sana tu nzuri, umekaa kwenye nyumba nzuri, lakini kiuhalisia sio maisha ambayo unaishi, sio hivyo. So ushawahi? Manake Mungu amekuonesha namna ambavyo wewe upo, amekuonesha maisha yako, ila nao inakutegemea wewe kuanza kuchangamsha akili yako, kuipeleka kwenye imani ambayo itakwenda kuzalisha ambacho umekiona. Halo, tumeelewana? Watu wengi hapa, kila mtu ana matokeo na kila mtu ana mafanikio, na hapa kila mtu Mungu anampenda sana. Hakuna ambaye hapa yupo umekaa na Mungu hakupendi. Yaani Mungu anakupenda kwa sababu wewe ni chombo chake. Yaani Mungu anakujua na kuna kila sababu kwa nini unatakiwa kuishi hayo maisha. Amen. Unanielewa? Sasa safari ambayo tunaishi sisi ni safari ambayo kwa kweli tumeshindwa kumwelewa Mungu. Tupo kanisani lakini tumeshindwa kumwelewa Mungu kwa sababu namna ulivyopokea Injili sivyo ambavyo hiyo Injili imezaa. Amen. Wangapi tumezaliwa mara ya pili hapa? Tumezaliwa mara ya pili hapa. Wow. Wow. Mwambie jirani yako utashangazwa leo. Hebu mwambie vizuri kwa sauti. Mwambie utashangazwa leo. Si wote tumezaliwa mara ya pili? Si ndivyo? Simeinua mkono. Let me challenge you now. Tuone kama ni kweli umezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini? Ambayo tumesha mikono. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini? Eh? Mbona kama amenyosha afu sasa hivi hamtaki kunyosha? Nani anaambia jibu? Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini? Yes? Ndio. Sema tu, kaa tu mama, itamka kwa sauti.
Bwana Yesu.
Afu wewe ndani yake.
Kuzaliwa mara pili ni kule kubatizwa kwenye maji mengi.
Ni kubatizwa kule, ubatizwa maji mengi. Ndio kuzaliwa mara ya pili, si ndivyo? Wow. Kwa wote tumebatizwa maji mengi hapa. Ni wote? Hello? Wote ni maji mengi hapa? Sio wote. Okay, let's go. Let's move. Twende tuone ni nini Mungu anasema. Now, nataka tuongelee hii issue ya kuzaliwa mara ya pili. Alafu tutakuja huku kwenye Kutoka tuangalie tunaiconnectije hapa ili izae matunda. Amen. Alafu kuna sehemu lazima tutaipeleka ili tuone inatembeaje. Si unanielewa eh? Unanielewa eh?
Amina.
Yes. So one of the issue is ni kwamba Mungu anaposema baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuna vitu viwili ambavyo anaviongea. Kitu cha kwanza ni ubatizo wa Roho, alafu cha pili ni ubatizo wa maji. Amen. Haleluya. Sitaongea ubatizo wa maji, sitaki kuongelea leo, naachana nao. Nataka niongee habari ya ubatizo wa Roho. Ubatizo wa maji tuachane nao. Hiyo utafundishwa, alafu pale utakapoona umuhimu wake lazima tutakupeleka sehemu tukubatize pia ili ukamilishwe rohoni mpaka mwilini. Amen. Haleluya. Tunataka tuongelee ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho ni pale unapompokea Kristo. Kumpokea Kristo hakukuhitaji kubatizwa mara ya kubatizwa kwa maji mengi. Amen. Kumpokea Kristo kunaanzia nia ndani yako, mawazo, kuelewa. Lakini unampokeaje Kristo? Unampokea Kristo baada ya kuwa umesikia, umefundishwa kuhusu yeye na then ukakubali kumpokea. Amen. Hapo ndipo tunasema mtu ameokoka, ndo sisi tunajua hivyo, si ndivyo? Kwa mtu akiokoka maanake amempokea Kristo. Unapompokea Kristo, amen, akaingia ndani yako, na anapoingia ndani yako, maanake kinachokwenda kule kuguswa ni roho yako. Roho yako inaguswa kwa moto. Inapoguswa kwa moto, manake wewe umezaliwa mara ya pili. Manake ulivyokuwa unaishi nao ndani ya roho yako kunaanza kuwa na maisha mapya. Unaanza kutembelea uhai mwingine ambao haukuwa huu ambao uko nao. Ukisoma Efeso 2 anasema nanyi mlikuwa wafu, Na wakati kama mlikuwa wafu, maana kinatokea hivi kwamba napompokea Kristo, nao ile kuitwa mfu inaondolewa, naitwa aliye hai. Amen. Nikishaitwa aliye hai, manake nao naruhusu Yesu Kristo aingie ndani yangu. Akishakuwa ndani yangu, manake status ya maisha yangu inabadilika kutoka mimi nayeishi inaenda kwa Yesu Kristo anayeishi ndani yangu. Tumeelewana? Kwa Yesu Kristo anapoishi ndani yako ana chaji. Kuna uchaji unaongezeka ndani yako. Roho yako kuna namna inabadilishwa kutoka kwenye kuwa mfu unakuwa mtu aliye hai ndani. Kwa mtu wa ndani anachachuka. Amen. Yaani mtu wa ndani anakuwa ni wa matokeo. Maanake ni kwamba mtu uliyeko hapa, matokeo hayatatokea katika nafasi ya mwili. Matokeo yanaanzia rohoni. Ndio maana kwamba anasema hivi ufanikiwe, amen, kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa ili roho ianze kuwa na mafanikio, panahitaji kuwa Yesu Kristo ameketi katika ile roho. Amen. Umeelewana? Na wote hapa tuna imani kabisa kwamba tulimpokea Yesu Kristo. Lakini cha kushangaza ni kwamba ulipompokea panahitajika kuwa na matokeo ambayo Yesu Kristo ameyabeba. Kwa pasipotokea matokeo hayo, maana yake ni kwamba inawezekana ulipompokea pale pale ulimpoteza. Na sio kwamba ulimpoteza kwa ajili ya dhambi, ni kuelewa, ukupata kuelewa, ukupata fundisho, ukulipata neno ambalo litakaa ndani yako, ambalo likamfunua Kristo ndani ya maisha yako, ili sasa uitwe Mkristo aliye hai. Amen. Umenielewa vizuri sana? Twende Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:23-25. Hiyo neema. Petro wa kwanza 23 mpaka 25. Anasema hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Turudi kwenye 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, bali kwa ile isiyofanya nini? Isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Manake ni kwamba tumezaliwa mara ya pili. Tulipozaliwa mara ya pili, na kitendo kinachofuata ni kwamba sio kwa mbegu ile iharibikayo, bali ni kwa mbegu ile isiyoharibika. Na kwa mbegu isiyoharibika inamaanisha nini? Inamaanisha neno la nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu linahitajika kwa sababu ni Mungu mwenyewe, au tuseme ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anahitajika kujulikana. Anapojulikana, nini kinatokea? Kuna matokeo. Maana yake ni kwamba kutakuwa na usawa kati yako wewe na mbingu. Amen. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu likijaa ndani yako, ukijaza nafsi yako, roho yako, neno la Mungu likaingia ndani yako, linaanza kuchakata ndani yako namna gani liishi ndani, alafu wakati linachakata kuna vitu vinaondoka. Mtu mmoja anasema mimi siwezi kufanya hiki kitu. Kuna mtu ambaye unakuta unamkasirisha, alafu ukimkasirisha akufanyi chochote, akujibu, ananyamaza tu kimya, anapuuzia. Alafu kuna mwingine anasema yani ingelikuwa mimi ningemwonyesha. Umeelewa? Hao watu wawili, mmoja ana neno, mmoja hana. Amen. Kwa sababu neno la Mungu huwa linatengeneza nafasi. Utu wako wa ndani unachakatwa, unatolewa ule utu wa kale. Ukishaondoka, Neno likishakaa manake ni Mungu mwenyewe, nao linaanza kukupa tabia za Mungu mwenyewe. Na ndio maana Mungu hakurupuki kufanya mambo. Sio kwamba hakurupuki, muda unapotimia Mungu anafanya, inatuonyesha kwamba hakurupuki. Amen. Kwa sababu kama angekuwa anatakiwa kufanyia, Mungu angekujibu kila ambavyo unaomba, lakini akupi kwa sababu haujakuwa sawa kupokea ambacho unakihitaji. Haleluya. Umenielewa? Haujakuwa sawa kupokea ambacho unakihitaji. Maana yake nini? Tabia ya Mungu ni Mungu ni mtu wa mipango, ni mtu wa mipango, aendi kama ambavyo mwanadamu anataka. Mungu anatembea kutokana na namna ambavyo anasikika ndani ya mtu. Amen. Haleluya. Now ili tuseme amezaliwa mara ya pili. Mara ya pili ambayo ni ya roho, tunasema kwamba huyu mtu sasa ndani amekamilika. Huyu mtu ndani sasa ni wa moto. Huyu mtu ndani sio kawaida ndani yake, ni mtu ambaye na Mungu amempeleka kwenye viwango vya kiungu, viwango vyake mwenyewe. Unaishi, amen, sio kwa mwili, unaishi kwa roho. Vitu vyako vinatokana namna gani umeshiba rohoni, havitokani kwa unavyoelewa. Unaweza kuona lakini hauelewi namna ambavyo inatakiwa kuwa ili roho yako ifanye nini? Ishibe. Na ni muhimu sana kushibisha roho yako. Ili ishibe panahitajika neno la Mungu, ile mbegu isiyoharibika. Ukisoma Luka anasema hivi, ile mbegu isiyoharibika ni ile neno la Mungu. Maana yake ni kwamba neno liingie, lichakate, litafute, liweke tabia. Ile tabia izalishwe ndani yako. Ikishazaa, ile tabia ikishaanza kuzaa nje, panaanza kuwa na matokeo. Panaanza kukufanya mtu sasa unaanza kuona thamani na matunda ya wokovu ambao uliupokea. Amen. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Mnanisikiliza? Hatuwezi kumleta Mungu kwenye maisha yetu kama hatutajua katiba ya mbinguni inasema nini. Na katiba ya mbinguni ili ujue inasema nini, manake ni ulijue neno, kwa sababu ndo katiba yake Mungu. Inakuelezea namna gani ya kuishi katika mwili. Hukumu zote ambazo unazipata ukiwa hai ni hukumu ambazo zinatokana na namna ambavyo unakaa na neno. Kwa sababu unapokuwa unalijua neno, linakuletea hukumu zake, namna ambavyo utakaa. Haki yako inapatikana kwa sababu unaelewa kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho na unakijua kutokana na nini? Na neno. Halo? Haleluya. Unanipata vizuri sana? Unanielewa? Yohana 3, Yohana 3, Yohana 3. Tanzia 1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Umesikia? Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Alafu tuendelee, anasema hivi, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Leo nakufundisha huu ambacho nasema nimezaliwa mara ya pili kwa Roho. Nakufundisha hapa. Na huko anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa maana yake ni kwamba ubatizo huu wa kwanza wa Roho una maana yake sana kwenye maisha yake, na ubatizo wa maji mengi pia wa mwili una maana kubwa sana kwenye maisha yako, na kila kitu kina kazi yake. Amen. Kwa maana yake ni kwamba ni vitu ambavyo vinategemeana, vinahitajika kwa pamoja, kwamba unapopokea huu kuzaliwa mara ya pili kwa Roho, pale pale unahitajika pia uzaliwe mara ya pili kwa maji, kwa sababu ukizaliwa huku ndani, nje pasipozaliwa tena kwa mwili utasababisha roho kutokuvaa kile ambacho kinahitajika.
Halo, haleluya. Hapa nitaongea pia ambao hamjazaliwa mara ya pili kwa maji. Nitaongea na ninyi baadaye, nitawapiga kidogo ili mjue kabisa mnahitajika kuzaliwa mara ya pili. Amen, amen. Anasema hivi, usistajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali. Ikawa nimewaambia mambo ya duniani, wala hamsadiki. Mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliye hapa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala aji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Umesikia hapo eh? Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Now, mtu unapompokea Kristo akaingia kwako, roho ikauishwa, roho ikapelekwa tena mahali panapohitajika, mahali pa Mungu. Roho inapowekwa mahali pa Mungu, roho ikapewa tena uhai, manake Yesu ameingia ndani yako. Manake kinachotokea ni hiki. Jana nilikuwa naongea nikasema, ukikemewa, nadhani juzi, ukikemewa alafu ukakasirika, ndani yako hayumo Yesu. Amen. Ukikemewa na ulichokemewa unatakiwa kukemewa na ukakasirika ukanuna, manake aliye ndani yako huyo hafai kuwepo. Amesema hivi, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili katika roho, manake ambaye sasa ameingia katika nuru, nao anaitwa mwana wa nuru. Huyu mtu atahitaji kila wakati aikaribie nuru. Anapoikaribia nuru, manake ni kwamba huyu hata anapoanguka ni mwepesi kurudi kwa Mungu, kwa sababu anahitaji nuru isifanye nini? Isipotee, isiondoke juu yake. Ila kuna mtu ambaye hata, sikiliza, manake siku unapoanguka hata kuja kanisani uwezi, manake bado ni mtoto wa giza, kwa sababu pa kukimbilia wewe hakuna, hauna. Amen. Mtu yeyote ambaye unafanya vitu nje na unajificha ukafikiri kwamba kuna watu hawakuoni, manake pia hata unapokuja kanisani baadaye bado wewe ni mtu wa nje, kwa sababu wewe ni rahisi sana kuanguka na mambo yako, hata kama watu hawayaoni, Mungu anakuona. Anayekuona ndiye anaye atakaye kuhukumu. Amen. Sisi hatuwezi kuhukumu wewe kwa vitu vyako ambavyo umefanya wewe, unaanguka mwenyewe, unapotea mwenyewe. Haleluya. Na hata kama ukija hapa hatutakuona kwa macho ya nyama, hatukuoni sababu hatujui ulikuwa wapi, ulifanya nini, lakini roho yako inakwambia, ndani yako kuna kwambia, hata kama ni mwezi umepita, lakini unajua kwamba kuna kitu nimekifanya, kinaishi, kinatembea, ama kimeshapotea. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa nuru, kama ukaanguka, kitakachotokea bado ndani yako utasukumwa kuitetea roho yako isipotee, ili uwe karibu na Mungu usipotee. Wote ambaye atakuwa mbali na Mungu lazima apotee. Ndio maana anasema kwamba mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Kwa kumkaribia Mungu manake ni kwamba wewe sasa hutaki kupoteza ile kinachowaka ndani yako. Amen.
Wakati neno linasema kwamba Bwana alipoiamsha roho ya Zerubabeli, maana yake nini? Maana yake ni kwamba roho inapolala pana mkaribisho ndani yako mkubwa sana wa nguvu za giza kukutembelea. Nguvu za giza hazimtembelei mtu ambaye yuko nuruni, ila nguvu za giza zinapambana na mtu aliyeko nuruni. Sijui unanielewa hapo? Umenipata? Nguvu za giza hazimfikii, zikimkaribia hazimuingii. Kwa maana yake ni kwamba nguvu za giza zinapambana sana na mtu aliyeko nuruni. Mtu aliyeko gizani apambani na giza. Amen. Ndio maana leo ukiangalia walioko gizani watapambana sana kuja nuruni, kwa sababu wao ni giza. Watahitaji msaada mkubwa sana ili walifikie nuru, waingie waishi kwenye nuru. Lakini walioko nuruni wao wanapambana wasitoke nuruni kwenda wapi? Na moja ya kitu ambacho ni cha kukusaidia kuleta ushindi, roho yako iwe active ndani ya ufalme. Amen. Roho yako ikiwa active ndani ya ufalme, maana yake ni kwamba unatembea na uhakika wa maisha kuanzia ndani. Uhakika wa maisha yako unaanzia ndani. Ndio maana ukiamka asubuhi hauna pesa mfukoni, lakini ndani yako unachokisikia ni pesa. Kwa maana yake ni kwamba una uhakika wa kuita pesa ikaja. Una uhakika kwenda kutafuta kazi ukapata, kwa sababu ndani yako hamna kupoteza. Hebu can you imagine unaamka asubuhi na ndoto yako, nimeenda na bahasha nikafika sehemu nikaambiwa wewe unapata kazi leo. Alafu nikashtuka. Si una uhakika tena kazi? Amen. Si una uhakika? Alafu kuna mtu anaota nimeenda na bahasha nikafika, nimefika tu ofisini natafuta CV yangu siioni. Maana wewe hapo baada hapo una nini? Unaanza tena kuharibu, unaanza tena kuchukua alichukua CV yako, mara si mikono ya nani. Unaanza kuomba kuomba kwamba ili urejeshe CV yako ambayo itakutambulisha, lakini unasahau kwamba huyu mtu ambaye ameota anabasha CV yake ameipeleka ikasomwa mpaka ndoto inaisha, anaambia leo unaanza kazi. Huyu mtu ana CV moja ameibeba. Huyu mtu ana CV moja ya makaratasi, afu kuna CV iko ndani, hiyo ndani ambayo inasema roho yake iko smart. Kwa kuna CV ya kwanza ya maisha ni kwamba ndani yako kuwe smart kabla ya kuandika nje, kabla ya kuweka vitu vyako nje, ndani vishughulishe viwe sawa, viketi katika nafasi. Haleluya. Hapawezekani jini anapokuingia ndani ya mtu akaketi, anachokifanya ile ni roho, manake inakuja inachukua roho yako inaipeleka sehemu afu yenyewe inakaa. Kwa manake ni kwamba wewe kinachokuongoza sio roho yako tena, unaongozwa na roho ya kitu kingine kinakuwepo ndani yako. Maka maisha yako ni maisha ambayo sasa sio yale ambayo Mungu ameyazalisha, na ni sasa dunia inakupa namna ya kuishi, inakuletea vitu vyake vinaingia ndani. Lakini sasa sikiliza, mtu ambaye amempokea Kristo akakaa naye, Kristo akakaa ndani yake, asema kae ndani yangu na mimi ndani yake, akakaa ndani yake. Anapokaa ndani yake nini kinatokea? Roho wa Mungu anakuja na keti pamoja na roho ya kwako. Hapo tunasema sasa tukaketisha pamoja na nani? Na Kristo. Tunapoketi pamoja naye, nani atatutenga na upendo wa Mungu? Hakuna. Maana yake nini? Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko vilivyoko nje yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana sisi tulio na Yesu hatuogopi chochote, kwa sababu tuna uhakika. Amen. Wewe unaamka huna amani kwa sababu hauna uhakika na uliye naye. Ila tunaamka tunahakika sababu tuliye naye ni mkubwa kuliko umaskini tunaotazama. Tuliye naye ni mkubwa kuliko magonjwa ambayo tunayasikia kwa watu. Tuliye naye ni mkubwa kuliko mama yangu, kuliko baba yangu ambaye ningemlilia ana msaada wa kutosha. Lakini mimi niliye naye ndani yangu ni mkubwa, kwamba ninapomuita anasema niite nami nitaitika. Kwa maana aliye ndani yangu anaitika kuliko mama yangu, kuliko baba yangu. Ana uwezo kuliko ambavyo unafikiria. Anasema hivi, vyote ambavyo unaviona vyatokana na nani? Vyatokana yeye. Yeye ambaye ndo mzalishaji wa kila kitu. Ananiambia hivi, niite nami nitaitika. Afa anasema hivi, kae ndani yangu nami ndani yangu. Anasema hivi, ombeni chochote kwa jina langu nami nitafanya.
Kwa maana yake ni kwamba yeye ameufungua mlango, nao ni mimi kuingia kwenye mlango kuelewa nini kiko ndani. Halo? Haleluya. Tabia za watu za dunia zina nguvu kwa sababu hawaelewi aliyetuleta hapa alikuwa anamaanisha nini. Vifungo ambavyo vinakutesa viko ndani yako kwa sababu umeseti maisha yako ya ndani kwa namna ya kurandaranda. Hauna utulivu ndani kiasi kwamba hata Mungu awe nafasi ya kukwambia kitu cha muhimu cha wewe kukiishi. Amen.
Amina.
Haleluya. Wakati Sauli, Mungu anampata Sauli, wakati Yesu anakutana Sauli, wanakutana pamoja kwa maongezi. Amen.
Amina.
Alichokuwa anakitaka Mungu ndani ya Sauli, alikuwa anahitaji roho yake. Hii roho isiposhiba, sema isiposhiba, na atakayeshibisha usipomjua, usije kuwa umeshiba afu hujui aliyekushibisha ni nani.
Amina.
Halo? Unanipata vizuri? Wangapi tumeshiba? Wow. Wow. Oh, unajua nikakushibisha? Eh? Wewe unajua nikakushibisha? Kuna tofauti hapa, mnasikia? Kuna tofauti na wewe ambao umeokoka. Ngoja niambie kitu kimoja na tuende kwa makini hapa. Leo nataka muokoke vizuri, maana hamjaokoka. Nataka wokovu uingie ndani ya watu vizuri. Leo si umeokoka, umepokea Yesu. Huyu aliyekufa anakuhitaji chakula ule. Eh? Kwa nini nisikae nikaota nikapewa mstari? Soma Samueli wa pili ngapi ngapi, afu niamke pale nione maisha yangu yameandikwa pale, afu nianzie pale. Hiyo ni hatua moja, naenda nasonga mbele. Nikifika sehemu naambia nahitaji neno. Kwa neno lako nitafanya, maana yake nini? Maana yake kwa chakula ambacho nipe, umenipa nitaishi.
Amina.
Eh?
Amina.
Umesikia? Kwa neno lako nitafanya. Maana yake chakula ambacho umenipa mimi, hiki chakula kitanipa uzima, nitaishi. Hapa ndipo mara pangu. Kwa nawaza kwamba inawezekanaje? Inawezekanaje? Nao niende ambaye mimi nimechangamka rohoni, nimejazwa nguvu na uwezo wa Mungu huko ndani yangu. Halo? Na unasinzia kanisani, si ndivyo? Na umeokoka. Waliokoka wasinzia kanisani. Kwa sababu unaposinzia manake unapotezwa, frequencies zinakata. Wewe unaingia kwenye ulimwengu wako mwenyewe binafsi, mara ambako utakutana ambao unakutanaga nao kila siku, au ambao hawakupi maisha, hawakuletei chochote. Amen. We may be praying kwa nguvu, kwa moto sio kawaida, na moto ukashuka, lakini moto haukuhusu wewe. Kama ndani yako uzalishi moto, moto haukuhusu. Unawahusu wale ambao wamefika level za kushusha moto. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke na ukulambe wewe na hamsini wako. Anasema moto ukashuka kutoka juu mbinguni ukalamba wote. Maana yake alikuwa na uwezo wa kushusha moto, ukatembea ukafanya kazi. Alikuwa na uwezo wa kumshusha Mungu katika maisha yake duniani hapa, vitu vikatokea. Haleluya. Lakini yote ni kwa sababu tulipolipokea neno, hatukulipokea neno na kuja kuzalisha maisha ya Mungu yashuke yatokee. Tumepata neno ambalo leo watu wengi tuna neno ambalo alileti msaada kwa sababu tulivyo navyo havijitoshelezi. Halo? Haleluya. Haleluya. Usipofanya ili neno la Mungu likaa maisha yako, manake wewe you are half shetani, you are half uliyeumbwa na Mungu. Maisha ya nusu ni maisha ya shetani anakuhudumia, alafu maisha mengine kuna kaneema kanakusaidia kuendelea kuishi ili ujifunze, ujue, ili utoke uliko. Halo? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Na nisikie hapo. Usipoishi ukajenga tabia ya kuruhusu neno la Mungu lizalishwe ndani yako kila siku, kila saa. Tuliokuwepo kwenye kambi ya maombi hapa wiki nzima, si tupo? Simona aliyotokea, simeyaona vizuri? Mbona namna gani ambavyo Mungu amekutembelea nao mabadiliko ambayo umeyapata wewe sasa hivi huwazi tena kutafuta pesa kwa mbinde, huwazi tena kumwomba Mungu kazi. Wewe unachokiwa sasa hivi ni kwamba nielewe Mungu anasema nini kwenye neno, alafu hapo ndipo nitaanzia kwenda kutafuta kazi. Haleluya.
Watu ambao mjaja kwenye kambi ya maombi nyie mmepitwa. Na sijui mkawa mnawaza nini Edina? Sijui mkawa mnawaza nini? But let me tell you, watu wamegain kitu kikubwa sana. Kila mtu ametoka hapa asema kwa kweli yes, nimejifunza kitu kipya kabisa. Kumbe Mungu anatafutwaga hivi. Haleluya. Mungu anavyotafutwa panahitaji Nikodemo aliye mwalimu anayejua mambo ya Israeli afundishwe kitu ambacho kinachompa maisha ambao Nikodemo atayaishi milele. Kwa maana yake ni kwamba wewe una kitu unakijua lakini hakikuletei matokeo ya milele. Mungu unayemjua bado hajawa Mungu ambaye anatakiwa kujulikana kwako, na ndio maana bado ni mdogo kwenye kuleta matokeo, kwenye kuleta utofauti. Haleluya. Umenielewa vizuri eh? Unanisikiliza? Ngoja niwaambie kitu watu wa Mungu. Wakati watu wanakujua umeokoka, amen, au acha tuache hiyo. Akina mama mfano ambao mna wanaume ambao hawaamini, amen, ambao yeye kashaongea sana makanisa, we mshagombana kuhusu makanisa, amen. Mimi nataka nikufundishe mama, acha kuzunguka zunguka kwenye makanisa. Mimi nataka mchukue Mungu umvae, afu mpelekee mume wako. That's the point. Mume wako hana uwezo wa kumpinga Mungu wako. Akiona ndani yako kuna vitu vinasababishwa na wewe vitokee. Shida wewe unamtaka mume wako, unataka tu umpe tabia yako ulionayo ndani yako ya kuzunguka zunguka, we kuzunguka zunguka kila siku unaposikia kalenda, kila siku alama, unataka naye mume wako naye mjinga kama wewe, yaani wote. Sasa baba akosekani wa kuanza kuwaza pesa inapatikanaje, aendelee kuwaza kama kwamba kila mara mnaposikia muujiza twende. Hapana, mume hataki hivyo. Mume anataka umletee kitu mezani kinachoeleweka, ila tu mwelewaki. Na kuna mtu mwingine ambaye aamini mambo ya Mungu, hayuko sawa na wewe, japo amekuachia kanisani. Usichukue miaka mitatu, mama wewe, dada wewe ulielewa, usichukue miaka mitatu, miaka mingapi uko ndani ya makanisa unazungukaga mpaka umekuwa na sugu miguuni, eh? Unazungukaga mpaka kinani kimevimba, kinaitwaje eh? Mpaka kinakuwa na yani kinakomaa kabisa, watu wanafanyaga mazoezi. Kumbe wewe kila sehemu upo, kila sehemu unakwendaga. Sikiliza, kuwa mtu ambaye mwepesi wa kusikiliza neno, kulielewa neno, alafu litendee matendo, alafu lileta matokeo, alafu uone kama mume hata kwambia twende huko. Haleluya. Umenielewa? Umenielewa? Yesu Kristo tumepewa mtu wa pekee asio kawaida, ambaye yeye anakuja kujizalisha ndani yetu. Tufungue Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Tusome hapo. Anasema hivi, tumefika wote. Waebrania 4:12. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi. Umesikiliza? Tena linachoma hata kuzigawanya nafsi. Tuanzie juu tena. Maana neno la Mungu li hai, manake Yesu yu hai, manake Mungu yu hai. Nao neno linapoingia ndani yako linakuja kuzalisha uhai. Uhai huu ukiingia ndani yako, nao wewe haubaki kuwa mtu wa mambo yale ya zamani. Ndio maana ninapomwelewa Mungu, cha kwanza cha kusema ni kwamba sitaishi kama jana tena, nitaishi leo. Umeelewa? Sitaishi kama jana, sitaishi kwa kuombaomba, sitakopa tena, sitawaza mabaya tena, sitajiwazia mabaya, sitajiona mtu wa kawaida tena, sababu ali ndani yangu kama ni sio wa kawaida, maanake mimi pia sio wa kawaida. Halo, haleluya. Naongea na watu wengi hapa eh? Wangapi tushae kunywa pombe hapa? Tushae kunywa pombe? Nyosha mkono wako. Nyosha bwana mkono, usijifanye malkia hapa, malaika. Ushae kunywa pombe? Kama hakujui unyoshe leo nakwambia. Nyosha, ujulikane kama ulipigaga kidogo.
Ehe, na mimi nikiwemo. Na mimi nishakunywa, tena nimekunywa pombe kweli kweli. Haleluya. Ili asikunywa kama wewe, nilikuwa nakunywa kwa ustaarabu. Haleluya. Ukiwa umeingia sehemu umeagiza kachupa ka kwanza, unakuwa na akili zako, si ndivyo? Eh? Unakuwa ukinywa sasa, tunatofautiana kwenye mapokeo. Kuna mtu anapiga chupa 4 ndo angalau anaanza kubadilika. Kuna wengine sio chupa, karobo chupa. Anaanza nasikia ukishaona yani anaanza kucheka kicheko kama sio cha kwake, ujue amenasa. Si ndivyo pombe ilivyo? Na pombe inaingia ndani yako, yani inakubadilisha kutoka kwenye wewe kuingia kwenye pombe inavyotaka. Manake roho ya pombe ukishaingiza ndani ukainywa, kilicho ndani ya pombe kile kikishaingia ndani yako kinakugeuza, kinakupa maisha ambacho yeye ndivyo alivyo. Yaani anga lake, mbingu yake, unaanza kuishi kwenye mbingu hiyo. Amen. Yaani unaanza, yani kama sio mumbea, kuna namna, yani kuna namna unazalishwa, au kama ni mumbea nao pombe inaongezea uumbea, alafu inakupa hekima, inaanza kukwambia na kukwambia kitu eh? Lakini usiseme. Amen. Umeelewa eh? Lakini usiseme. Unajua Martha hakupendi. Mimi nakwambia, ila jifaa unamwambia, mimi sipo. Amen. Umeona? Yaani inakupa kahekima lakini ishakutoa kitu ambacho huwezi ukakifanya kwenye uhalisia. Ulishawahi kunywa pombe alafu ukazinduka ukajiona mjinga, alafu ukasema hivi kweli ni mimi? Alafu akikwambia uliyofanya uliongea, na kama wakikurekodi wakakuletea picha unajiangalia kama una akili unasema sinywi pombe tena. Ushawahi, si ndivyo? Eh? Ama ulishawahi kunywa pombe ukajikuta umelala sehemu ambako huwezi kulala ukiwa na akili timamu. Umeelewa? Sasa kama hicho kitu kinaingia ndani yako na kinakupa maisha yake, why Yesu asiingie ndani yako akakupa maisha yake na ukayakubali? Amen. Yaani kwa nini tusome Biblia uikubali ikupe maisha? Amen. Yaani kama wewe umekubali kumpokea Kristo ukakaa hapa, kwa nini usiapply kila kitu ambacho neno limekutaka uishi, alafu uone kama utapata matokeo? Amen. Kwa sababu matokeo yapo, ila wewe ni hujaamua kujitoa, haujawa dhabihu iliyo hai, ili sasa Kristo atembee na wewe. Amen. Umeelewa? Kila sehemu utakapokwenda kuna matokeo. Mungu yoyote unayemtaka hapa duniani, ukimtaka akikujia anakupa matokeo. Lakini tofauti ya miungu ambayo tuko nao na Mungu wetu, Mungu wetu akishakupa amekupa, akudai, hahitaji umrudishie. Lakini ili sasa akupe, panahitaji uwepo katika nafasi ya kuelewa. Uwe nafasi ya kuelewa. Na neno la Mungu amesema li hai tena lina nguvu. Maanake likiingia ndani yako linaukanyaga udhaifu wako wote, nao linaleta, maanake kwa linaingia, roho ndio inafanya nini? Ndio inabatizwa, roho ndio inazaliwa mara ya pili, ndio unapata roho mpya ndani yako. Unashangaa kuna uhai umeingia, unashangaa kuna nguvu umezipata, kuna vitu vinaanza kuondoka kwako kwa sababu haviwezekani. Sema yeye ni nuru isiyokaribiwa. Maanake kama Mungu ni nuru isiyokaribiwa, hata sisi tumerithi hiyo hali, hatukaribiwi na vitu vya ajabu ajabu. Hello? Mnaipata vizuri? Si ndivyo? Anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Kwa maana yake ni kwamba the moment ambapo nakuwa nimeshapiwa na neno la Mungu ndani yangu, nimezaliwa mara ya pili, roho imezaliwa mara ya pili, roho imempata Mungu, nao roho wa Mungu yuko na mimi ana kwa ana, tuko pamoja. Hapa inasababisha kwamba kila napokanyaga, napokwenda, Nina njia yangu special ambayo naitembelea, ambayo wengine hawezi kutembelea kama hawajafika hapo nilipo. Halo? Haleluya. Mmenielewa? Neema ya Mungu imeachiliwa juu ya watu wote, lakini neema ya Mungu imeonekana kana kwamba haifanani kwa watu. Si umeelewa? Ndio maana nashangaa jamaa ana neema fulani huyu, ana neema fulani huyu. Na sometimes neema haimchagui mwenye haki. As long as Mungu ameona unastahili atakupa. That is a grace. Yaani neema inakuja make ni upendeleo wa Mungu ambao unakupata pasipo wewe kustahili. Umeelewa? Yaani mtoto wa maskini anapasua anakuwa Tanzania wanu, mtoto wa tajiri yupo tu anaangalia. Ni neema. Yaani haichagui kwa sababu ni pesa imetumika kusoma shule ya mapesa mingi. Ni kwa sababu tu kuna neema tu imekuja kwamba iko siku moja utaheshimika, hata kama mambo yaelewi, ipo siku moja utaheshimika. Neema inakufuata hivyo hivyo. Halo? Unaelewa vizuri eh? Na neema sisi ambao tumempokea Kristo, tunapokuwa tumemkaribia, huwa neema inaongezeka ukubwa, huwa neema inachanua, huwa neema inaanza kuonekana kana kwamba sasa wewe ni Mungu anakupendelea. Ulishawahi kutendea Jumatatu, ukatendewa Jumanne, ukatendewa Jumatano. Yaani unashangaa, hivi Mungu ni mimi kweli? Mimi ni Mungu kweli? Yaani maana yake Mungu anakuonesha namna gani is so friendly kabisa na sisi. Unanipata? Umenielewa? Hivyo ulivyo sio maisha yako, ni matokeo yanachokielewa. Halo? Hivyo ulivyo leo, kuna watu tuko kanisani tunaishi kama tunajua na tuko tumekaa huko, lakini namna unavyojua, angalia maisha ambayo unayaishi, ndio itaonyesha kwamba unajua ama hujui. Kuna watu tunajua, na Mungu hajakuleta ili utabiki, ili uhangaike. Halo, haleluya. Hivyo unajua leo Mungu akitaka kutembelea baraka na akitaka akupe kazi yake uifanye, hatuangalia mazingira ambayo unayaishi, wewe una umasikini, uko wapi? Kwa sababu wakati Mungu anamtembelea Daudi akumwangalia anakaa wapi. Daudi alikuwa porini, si ndivyo? Si ndivyo? Though Mungu hapa alifanya vitu tofauti, akumfuata porini, alimuita kwenye nafasi ili ampe jambo la kufanya. Muulize mwenzako, uko wapi? Yaani iko hivi, kwa sababu una uchu wa kutafuta pesa, Mungu akitaka kuja atakutafuta huko, atakutafuta huko ambako kuna misingi, ili azungumze na wewe, alafu akuachilie utafute pesa yako. Hata kutafuta Kariakoo, akuji Kariakoo pale, akuji kwenye eneo lako la biashara, akuji. Mungu anakuja huko ambako kuna nafasi, anazungumza na wewe, nao mnapatana, alafu anakuachia na nenda. Amen. Samueli alipokuja kwa Yese, alipofika pale, Mungu kwa maelekezo, nenda nyumbani kwa Yese, uko nimejitwalia nani? Mfalme. Uko kampake mafuta, uko. Alipofika Daudi hayupo, alikuwa wapi? Kwa kumbe Mungu alimchungulia Daudi, akaona Daudi yuko wapi? Kwenye mazingira ya ajabu yasiyo na heshima, lakini akasema namtaka mtu huyu, huyu hapa. Kwa Mungu akikutaka akuangalii umetokea familia gani, kwenu mnafananaje, si inakuwaje. Anachokiangalia ni muda umefika, majira yanakutaka, na wewe sasa hapo ulipo unatakiwa kuanza. Shida ni kwamba anapokutafuta na anapokuja, kwa sababu ya mazingira ulio nayo, utakataa wito, utakataa kuanza, kwa sababu ukijiangalia unaona ni mtu wa kawaida. Amen. Haleluya. Umenielewa?
Yaani maanake kumbe Mungu anaweza akakufuata umemaliza kuzini sasa hivi muda huo huo, na akasema na wewe kama nakutaka. Walokole tuko salama? Ambao tunakataa hili neno tuko sawa? Simeshazoea kuambia kizini unakufa, sipotubu unakufa wewe. Mara ngapi umezini mbona hujafa? Lakini sio garanti kwamba uendelee kufanya nini? Kuzini kwa sababu hujai kufa. Wewe kwa ushakufaga muda ila tu hujajionaga. Haleluya. Mungu hatachagua mazingira ya uchafu wako, ya kutokuelewa kwako, zero brain. Hatachagua. Atakachokichagua ni kwamba wakati anakuumba alikujua. Kabla ya vyote alikujua. Kwa maana atafuata hiki kwamba nilichokijua muda umefika nao namtaka huyu mtu. Anajua juu mimi namtaka. Kwamba sikiliza, no matter unakwenda kuua watu, huko huko unako kwenda ndiko nakupeleka, uyajue ya kupaswa kutenda hapo hapo. Maana roho sasa anakwenda Sauli, nenda kafundishwe, roho ijae neno langu leo ijae nageuza namna mtazamo ulionao, nikishageuza nao na kupeleka Yerusalemu. Ukaongeze akumtuma kwenda mataifa, alipelekwa wapi? Baada ya pale akaenda sio Antiokia, na kazi inaanza. Manake nao Paulo, umenijaa mimi, nao nimefurika ndani yako, niko ndani yako, nao unaweza kufanya jambo kubwa. Shida tunamfuata Mungu atupe tunavyotaka, lakini ndani yetu hatujajaa. Roho hazijashiba, roho hazijakula chakula cha kutosha, hakipo ndani yako. Una kitu ambacho hakileti utukufu wa Mungu hapo hapo. Ndio maana unapata leo, kesho hauna, unapoteza. Hauna uwezo na nguvu ya kukali kila ambacho Mungu amekupa siku zote. Hauna uwezo huo. Una uwezo wa kupokea, lakini uwezo wa kutunza hauna, kwa sababu ndani yako roho yako haijashiba. Mafanikio hayatakufuata kwa sababu unayataka, yatakufuata kwa sababu nao umesimama, umejifunza na kuelewa mafanikio yanampataje mtu. Na baada ya kujifunza, ili uanze kuyaishi ndani yako kunatokea nini? Haleluya. Umenielewa? Hapa mlipo hapa, ninyi wote hapa mnaweza kuombea watu na wakapo. Ninyi nyote hapa mliko hapa mnaweza mkaweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, si ndivyo? Ngapi anaamini? Nyosha mkono vizuri kama unaamini hicho kitu. Kama unaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. Nyosha mkono vizuri. Nyosha nikuone. Haya, shusha. Mara ya mwisho kuponya mgonjwa ni lini? Ule nyosha mkono. Eh? Eti unayeamini unaweza. Mara ya mwisho kufanya hivyo ni lini? Muulize mwenzako unasubiri nini? Sasa swali linakuja. Kama umenyosha kwamba una uwezo wa kuombea mgonjwa akapata afya, kinachokushinda pesa isipatikane kwako ni nini? Udada tangia amekuja anafundisha anasinziaga. Dada, na anasinzia tafi huko kwako kabisa, hapa sio kwako. Umejisahau, umepitiliza. Haleluya. Yaani hata kama unasinzia ndio hivyo dada. Yaani hata kama unasinzia ndio hivyo, kichwa kinazunguka kabisa, kinakwenda kabisa hivi na ha. Oh, na aibu. Anasinzia anajisahau. Unajua ukiwa kwa watu hata kama unasinzia, yani jikaze. Sio tukakujua kwamba ndio tabia yako. Amen. Nikwambie kitu. Ukisinzia katikati ya neno, wewe haupo. Kwenye maisha tu ya kawaida hauwezi kumuona Mungu na haupo. Kwa sababu mtu yote ambaye ana uchaji ndani yake, linapofika muda wa neno, masikio macho viko mbele, anajifunza kutaka kujua leo naweka nini ndani yangu, naweka nini, napanda nini ndani yangu. Si kama unanisikia vizuri, umenielewa? Tufungue Matendo tuelewe hapo, wenyewe hamjanielewa vizuri. Sababu hiyo Waebrania tunasema inapambana, inaondoa nafsi, inazipiga, inaziharibu, nao inakupa mawazo mapya.
Inakupa mawazo, unaanza kuwaza vitu vipi. Alafu leo Bwana, leo Mungu awabariki sana Martha na mwenzake. Lakini wameshangaza, wamechukuana huko, wamekuja katikati wawili. Yaani hivyo ambia kwamba jamani, ameni nafasi. Ndio amechukuana wote huko huko upande huu, wamekuja hapa hapa wote. Ndio mmependana hivi. Haleluya.
Amen.
Wow, mimi naona watu wanabarikiwa hapa leo.
Yes.
Yeah. Naona furaha. Kuna furaha naisikia inakuja kwako ambayo inataka ikuvae, itiririke ndani yako. Sema furaha itatiririka ndani ya maisha yangu. Kuanzia muda huu furaha haitakosa, itakuwa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Furaha yangu niliyokuwa naitafuta miaka yote, leo hii muda umetimia wa mimi kufurahi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Anasema imeandikwa neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Ushawahi kukata mara ngapi? Huko bizo ukata wachawi. Sikiliza. Badilisheni maombi ambayo yaomba. Sababu ushapiga wachawi. Yaani wachawi mpaka wenyewe wasema jamani, kwani tumekosea nini? Wewe ndio shida. Yaani wewe ndio shida. Ukishajua kwamba ndio shida, unaanza kukabati shida ili wachawi wasipate mwanya. Yaani hata kama wanakuja, unaona kama kuna vita. Naona ulimwengu wangu kuna vita. Hapa sasa watajua kila sherehe itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. So unaongea afu sherehe ishafanikiwa. Orokole wa Bwana. Amen.
Amen.
Sio kama usiombe maombi ambayo tayari wewe ushaguswa. Alafu anasema siguswi kwa jina la Yesu. Umeelewa eh? Nakataa kufa. Kumbe roho umekufa. Fufua kwanza vilivyolala, vilivyokufa. Sema tulisulubiwa pamoja na nani? Manake vitu vya nje vilipigwa, vilikungutwa, vilikatakatwa, vilipigwa, vikasulubishwa pale msalabani, ili sasa unapokufa na Kristo na wakati mnafufuka unakuja ukiwa kiumbe kipya, mtu mwenye nguvu, mtu hodari, ambaye Mungu akasema, je, sikufanya nini? Eh? Wana watu wangu hao. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyetuamuru sisi tuwe hodari sisi. Mungu ametuamuru sisi tuwe hodari sisi. Kwa maana yake ni kwamba ili niwe hodari mimi kwenye hii dunia, kwenye Tanzania yangu, nahitaji kuwa pia nimesurubisha kila kitu changu. Vilivyo nje ya mwili wangu havina control yote juu ya maisha yangu, ila mimi neno la Mungu lina nguvu kuliko chochote, linatawala ndani, kwa sababu ndani yangu tayari ishakuwa mtu wa kuzaa. Roho yangu haina masumbuko sumbuko tena, roho yangu inazaa, roho yangu ina kitu cha Mungu, roho yangu ina tabia ya Mungu, roho yangu haingii ovyo ovyo huko na huko, imetulia mahala pa ile njia ambayo yasema yeye ndiye njia uzima, ndiye njia nini ya uzima. Kwa maana kwamba hii njia ya uzima ambayo Yesu amelitambulisha, roho yangu ndiko pale pale. Hapo hapo nimeangika roho yangu pale pale. Asema mimi ni mfungwa wa Kristo. Kwa maana yake sisi tumefungwa, tuko chini ya mapenzi yake. Amen. Tuko chini ya mapenzi yake. Unajua shida ni kwamba umeshahubiriwa Yesu kila siku, Yesu Yesu, lakini wewe hujataka kukaa chini kwanza kujifunza huyu Yesu. Unahubiriwaga. Ndio maana leo ukitoka hapa au nikiamua tufunike, alafu tuanze kujadili ambayo nimefutangia nimefika hapa tu, tuanze kuongea. Hata kifungo nikuulize kimetoka wapi, ukumbuke hapa hapa ulipo. Si ndivyo? Na unanisikiliza unasema amina, amina, anaonyesha mkono, lakini kuna vitu havijaingia. Hapa ningelikuwa mimi niko kwa sema oh yes. Hii kitu inanifaa. Hii kitu nikitoka hapa nini nishughulike. Amen. Hii kitu inanifaa.
Hii kitu nitembe nayo, hii kitu nishughulikishe nayo, inishughulishe. Ambia Mungu, shughulisha roho yangu isipate kutulia, shughulisha roho yangu isipate kuwa kama Mungu bado hajakuwa katika mpaka isisimame, isipate hata likizo. Shughulisha mpaka roho yangu ielewe kwamba wewe ndiye Mungu. Shughulisha roho yangu. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 13:44. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Matendo ya Mitume 13:44. Amesema hivi, hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika. Walifanya nini?
Walikusanyika.
Walisikie neno la nini?
La Mungu.
We hapa umekusanyika kufanya nini hapa? Ni ukweli? Kweli eh? Kweli? Okay. Wewe unaweza ukaenda kweli kitoka hapa leo ukahubiri ambacho umehubiriwa leo? Eh? Inawezekana. Ukiona umekuja ibadani na umekaa ibadani mpaka ibada inaisha na unaondoka, you cannot preach there outside kila ambacho umekisikia hapa, manake hujasikia. Neno la Mungu halijaingia kwako na hauna matokeo. Amen.
Amen.
Hao jamaa walikaa sabato ya pili. Walipokaa, nia yao ilikuwa ni kutaka kusikia Mungu anasema nini. Kwa wakati niko nyumbani kwangu, mimi nimekaa na waza kwamba mpaka jana kuna kitu nakijua, nataka kujua leo Mungu anasema nini. Maisha yangu ya kesho yanategemea leo Mungu anasema nini. Kwa kama ili tukae tujue Mungu anasema nini, manake baada ya hapo tunakwenda kujua namna ya kufanya mambo kwenye maisha yetu. Ndio maana unakuwa unasema oh yes, hiki kitu yes kina kliki ndani ya moyo, unasikia kwamba baada ya hapa kuna matokeo. Unaanza kuona picha ya maisha yako, kwa sababu ulikuwa ioni kwa namna ulikuwa dhaifu, ama ulikuwa mfungwa, au ulikuwa umeshikiliwa, ulikuwa kuna vitu viwezi kuvifanya nao, unaanza kushangaa nitaweza, kwa sababu namna ambavyo Mungu amesema kupitia hili neno, oh yes, hapa kuna maisha nishayapata. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Umesikia? Kwa umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako ni kushape na kuweka maisha ya Mungu ndani yako yatakaoleta matokeo ukiwa hapa duniani. Si wote tunaamini tutakufaga eh? Eh? Kuna mtu ambaye kufa kwake haiwezekani? Nyosha mkono kwamba wewe hutawahi kufa. Ovae, mbona unacheka kama kwamba umekaribia? Halo?
Amen.
Tunaamini hivyo kama lazima sisi wote lazima tulale, si ndivyo? Kuna mtu anayejua siku yake ya kufa hapa? Hapana eh? Si hapana? Wow. Sasa wangapi tunaamini kwamba tukifa ni lazima tuende mbinguni? Nyosha mkono. Yaani wangapi ambao mnajua kabisa kwamba mimi nikifa direct mbinguni? Nyosha mkono. Yo mawe. Ha. Sasa unafanya nini? Okay, sawa. Tuiache hiyo. Wangapi wanaokamba wakifa motoni? Mbona hata mmeongea kwamba hey! Okay, tuiache hiyo. Wewe ambao sikujui unasema nini? Wewe ukifa unaenda wapi? Eh? Eti wewe ukifa unaenda wapi? Eh? Yaani mimi nataka nikuoneshe kwamba nataka nikuoneshe kitu. Na leo nataka nikutoe alikokuwa na kuamini. Sikiliza. Anasema hivi, na kwenda kwa Baba kufanya nini?
Kuandalia makao.
Yanakaliwa na nani? Sasa mbona una uhakika wa kwenda? Eti ndio vyote. Yeye mwenyewe tunayemfuata amesema. Kwa maana yake kumbe Yesu tuliye naye tuna Yesu kipande. Ndio maana una uhakika kwa sababu unajijua. Yaani kwamba mimi nilivyo. Unajitengeneza, unafikiri unajitengeneza? Una uwezo wa kujitengeneza. Ye amesema hivi, naenda kwa babangu kufanya nini? Kuandalia makao. Hayo sio mbuzi, sio nguruwe. Wanaoandaliwa makao ni sisi hapa, mimi na wewe, dada, mama, baba, sisi hapa. Yesu amesema anakwenda kufanya nini? Kutuandalia makao. Kwa maana yake ni kwamba kumbe kwenda mbinguni lazima, kwa sababu kuna makao tumeshafanya nini? Kwa nini hatuna uhakika kwenda mbinguni? Kwa lao sasa, badilisha mfumo wa mawazo yako kichwani mwako, ondoa ka ujinga wako ambako uko nako, kakuonekana kwamba wewe namna ulivyo mbinguni. Sasa nani panamfaa kwenda mbinguni kama una uhakika wa kwenda? Ndio baba.
Sema hatuna dhambi,
Ndio. Hatuwezi kwenda. Kwa maana yake ni kwamba tukisema hatuna dhambi tunafanya nini? Sasa watakatifu wa Mungu ni akina nani? Si ni sisi? Ndio.
au umeuliza njia ya kwenda mbinguni kwa kupitia kifo. Pengine wengine wanaamini watapaa, watanyakuliwa.
Ndio maana hajaitika. Hallelujah. Let me tell you. Shetani namna ambavyo ameamua kuchukua our minds na kutuonesha kwamba kuna kazi ngumu sana kuingia mbinguni. Amen. Na ndio maana kitendo cha kuonekana kwamba kuna kazi ngumu ya kuingia mbinguni, automatically jehanamu inawaita watu. Sio, unanipata vizuri? Mtu mmoja akasema naondoka sijui naenda wapi. Sasa alisemaga, si mnamjua huyo? Alisemaga naondoka sijui pa kwenda. Yaani hana pa kuwapeleka ninyi wafuasi. Lakini huyu anatuhakikishia anaenda wapi? Kwa Baba. Alafu anaenda kufanya nini? Asema njia ya kwenda mbinguni ni nini? Ni nyembamba. Wanaoipitia hii njia wanahitaji kuwa wameelewa tangia wako hai huku duniani. Sasa hiki kinachokushinda kuweka mazingira ya kuelewa hii njia ni nyembamba na ipitaje, kwa nini usifike ukakielewa ili sasa malango ya mbinguni yakufungukie? Halo. Hapa naweza kama nikakesha mpaka siku 5 na msinielewe hizi habari, kwa sababu mshaamini kwamba kwenda mbinguni ni ngumu. Kwa kumbe kwenda basi, kama kwenda mbinguni ni ngumu na hamtaki kwenda jehanamu, sasa mnataka nini? Yaani mtu anaamini kwamba kwenda mbinguni ni ngumu, jehanamu siwezi kwenda. Unataka kwenda wapi? Kwa sababu hamna makao katikati hapa. Lazima ukubali uchague moja kati ya mawili, mbinguni au wapi? Jehanamu hupendi na mbinguni ngumu kwenda. Sasa unataka wapi? Si kama unanielewa mtu wa Mungu eh? Mimi nijiulizaga, nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi, sio tena mvuvi wa samaki. Kwa kumbe tunapomfuata Kristo tunamfuata ili tuketishwe kwenye nafasi. Amen. Na siku ambayo uko nje ya nafasi, maana unatafuta mlango wapi? Wa jehanamu. Unatafuta mlango wa motoni. Lakini nao anasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Maanake akanipeleka mahali ambapo ili awe ananipata. Amen. Tuwe tunapatana, tunaenda pamoja, tuko naye sambamba. Kwa mimi nikaanza kwamba Mungu nisaidie kubaki hapa. Roho Mtakatifu nisaidie kubaki hapa, nisije nikaanguka, nisije nikapotea, sababu nahitaji kwenda wapi? Sasa ndiko kuna makazi ya kwetu ambako Yesu kashaiandaa. Kwa yapo yanakusubiria, siku ikifika uingie. Hebu subiri. Wachungaji tumekuwa tukifundisha watu mafundisho ya staili ya kwamba dhambi, usipoacha dhambi utakwenda mbinguni. Umeelewa eh? Alafu wachungaji sisi tukawa tunazika Tunaomba kana kwamba aliyekufa anakwenda mbinguni. Amen. Tunafikiri ndio tunaingiza watu mbinguni. Na wakati tunafundisha watu habari ya dhambi, inafika hatua mpaka mnafundishwa kana kwamba yani mnaanza kuishi kwa hatari. Sasa mnafika hatua kwamba amuishi Mungu kwa kumwelewa na kumpenda. Mnamuishi Mungu kwa sababu mmelazimishwa kuogopeshwa dhambi kiasi kwamba sasa ni lazima Mungu atafutwe kwa sababu dhambi unaiogopa. Umeona Kristo ulivyo wa leo? Lakini dhambi haina mlango kama umeufunga. Na dhambi haina mlango kama Mungu amekuchagua, mko pamoja. Na nani aliyeketishwa na Yesu ambaye mbingu yake haipo? Kwa kumbe kitakachotukosesha kwenda mbinguni sio dhambi, sasa ni our mind. Tulivyo translate hii Biblia itatupelekea tumkoshe Mungu kwa sababu haikuwa sawa. Ndio maana unahitaji ukisoma Biblia ka mstari. Baba amesema kwamba tukisema hatuna dhambi tunafanya nini? Na mstari ukifanya nini? Sasa kabla ya kuconclude kwamba imeandikwa hivyo na ndivyo ilivyo, go deep kupitia kifungu hicho. Elewa Mungu anasema nini zaidi ndani hicho kifungu, ili uelewe, sije ukasema mimi nina dhambi, mimi nina dhambi, mimi nina dhambi. Kwa kila siku, maana hata mbele za Mungu, mimi nina dhambi, mimi nina dhambi, mimi nina dhambi. Lini ambayo itatokea pasiwepo dhambi kwako? Kwa sababu ukisema mimi nina dhambi kila siku, ukifa sasa hivi unaenda wapi? Maanake mbingu haikutaji, kwa sababu unafanya nini? Kuna lini ambapo mwanadamu atakuwa sawa kiasi kwamba Mungu amuone ni mwenye haki? Naongea na watu eh? Naongea na watu hapa, tunaelewana vizuri? Kwa sababu matokeo yanatuhitaji sisi, alafu Mungu anatoa. Mungu sio baili. Mungu anatoa, mama anakupa, ila wewe unaelewaje? Wewe unaishije? Ndio maana ufunuo ukija leo mpya, tunaoshambulia ufunuo kana kwamba mtumishi amekuwa amekengeuka, kwa sababu tuna kitu tumekiamini kwamba ndo hicho hicho siku zote, ndo hicho hicho siku zote. Mungu anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu, sasa alikuwa mwanadamu kama sisi, si ndivyo?
Yes.
Ayubu alikuwa kama sisi hapa. Hapa akasema umemgusa, akasema da, hapana, sikuweza. Kwa kumbe kuna uwezekano mkubwa sana tukaishi maisha ambayo shetani ana uwezo, tunamilikiwa na Mungu, si ndivyo?
Yes.
Okay, swali linakuja. Nimeuliza swali kwamba wangapi tuna uhakika kwenda mbinguni, amnyanyosha mikono. Wangapi mmetaka kwenda jehanamu baada ya kufa, mmesema wewe mimi siendi, lakini amnyanyosha mikono. Okay, swali linakuja, wangapi hapa tuko hapa na Mungu anatumiliki? Tuko hapa, Mungu anatumiliki. Nyosha mikono. Sasa mbingu kwa nini umesema uendi? Wakati aliyekumiliki ndo ana mbingu yake. Alafu unasema namilikiwa na Mungu. Unaona wanadamu walivyo? Eh? Kwa sababu yaani mnachokiishi mshaogopeshwa, mshaambiwa. Yaani kuingia mbinguni ni kazi. Kuingia mbinguni sio kazi. Ila namna ya kuingia mbinguni ukielewa unaingia. Halo? Okay, tuache hayo. Hivi nyi wanadamu wa sasa wa kipindi hiki cha sasa cha mama yetu Samia Suluhu Hassan. Haleluya. Si ndio rais wa kipindi hiki? Yaani wanadamu wa kipindi hiki ambao anasema nini ni Wagalatia nani aliwaroga? Kwa sababu hamwaishi yale mambo ambayo Mungu ameyasema. Amen. Sasa mimi nawaza hivi, hamjawahi kuona mtu ukimwangalia sema kwa kweli mbingu lazima aende? Hujawahi? Eh? Yaani unamwangalia unasema ah, yaani kaishika, wengine wanasema kaishika dini. Alafu nyinyi mnaishika dini nyinyi hamwendi, ndio muda mwingi sasa. Amen. Hamjasoma Yakobo anasemaje? Dini iliyo safi ni nini? Hamjasoma? Hajasema kuhusu dini. Hapa hamna cha dini hapa. Wewe mtu mwenyewe na Mungu wako mnajitosheleza. Dini amekupa nini kinamaanisha dini? Sasa unamwangalia mwanamke au baba, yaani ni mtu fulani hivi kwamba yani hivi unafika siku moja ambayo unapata hiyo neema, unaingia Malangoni pa baba unamuona baba yako pale, Mungu amekaa. Alafu natupa macho namuona yule uliyemwonaga anabebaga Biblia. Yaani asubuhi yupo, mchana yupo. Yaani yeye ni mtu wa Mungu, alafu nashangaa yuko motoni. Hivi nini kitakuingia akilini? Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa kumbe muonekano wa nje hautupi garantia kwamba we have to go there. Amen.
Amen.
Ila muonekano wa roho yako ndani ndio utakaosababisha mbingu zako zifunguke. Ulichokibeba ndani, ulichokiingiza ndani, unachokula kila siku ndani, kinachoingia kila siku ndani, kitasababisha Mungu akuhesabie haki na mketi pamoja. Halo, nafundisha roho yako kuzaliwa mara, uelewe hapa. Sio, unanielewa vizuri sana? Umenielewa hapo? Sasa Mungu anasema hivi, alituzaa sisi kwa neno lake. Alituzaa sisi kwa neno lake. Manake kila kilicho ndani ya neno tukishakielewa tayari tunatambulishwa kuwa watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu ambao Mungu atatuweka wapi? Cha kwanza ataanza na sisi hapa hapa duniani. Alafu tutamalizana wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa wangapi tunaamini kwamba mbingu ni ya kwetu? Mbingu ni ya kwetu, ndio. Sijasema tunaenda mbinguni. Nimesema tunaamini mbingu ya kwetu. Hai wanadamu. Haleluya. Hivi anasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, si ndivyo? Wewe unasema nini hapo? Subiri, anza tena, eh? Subiri kidogo. Baba yako mzazi yuko wapi? Baba yako mzazi wanyama kabisa yuko wapi? Wapi? Hayuko duniani bwana, anatafuta nini? Baba yako mzazi sasa hivi yuko wapi? Ailini, baba yako sasa hivi tunapoongea muda huu, baba yako yuko wapi? Nyumbani. Ukimtaka unaenda wapi? Umeelewa? Alafu ukimtaka kwa sasa hivi huna uhakika kwenda nyumbani. Una uhakika? Okay, baba yetu uliye wapi? Si ndio nyumbani kwake? Alafu ni nani kwako? Mbona nasema mbinguni kwenda ni ngumu? Haleluya.
Amen.
Si kama unanielewa?
Yes.
Unanielewa? Aya. Baba yetu uliye mbinguni, ambaye sasa mbinguni ndio nyumbani, si ndivyo? Nao unataka baba aliye mbinguni akubariki. Pale manake nyumbani si ndo ana hazina? Si ndo amejaza? Now he has to bless you, si ndivyo? Now ili akubariki manake vinatoka wapi? Nyumbani, ambako una uhakika wa kwenda. Sasa anakubarikija wakati uhakika wa kuwa mbinguni hauna? Amen. Yaani kitu cha kwanza kabisa baada ya kumpokea Kristo, tunatambulishwa kama watoto wa nani? Sasa nikishakuwa mtoto wa Mungu, manake Mungu anataka nini? Sitoishia hapa duniani, naishia mpaka mikononi mwake, atanibeba azi mtoto wake, nitakuwa mara pake kwenye kiti chake cha enzi, mkono wake wa nini? Wa kuume. Amen. Sasa umeona namna ambavyo tunashindwa kuelewana hapa? Ni kwa sababu mmejaza vitu ambavyo viko na Mungu hatavielewa, havijui. Kwa sababu haiwezekani atupe ili neno alafu tujaji neno, tulipe vitu fulani ambavyo ndivyo ambavyo shetani ametaka tuvijue ili tuende naye. Na ubadilisha mtazamo, anza kujua na njia yangu inaelekea mbinguni. Why? Manake ndani yangu nimemshiba Mungu, nimemjaza Mungu, yuko ndani yangu. Na nitakapotoka hapa, kwa kama maono yangu ni ya kwenda mbinguni, manake hata duniani lazima fahari za dunia hii nizivune. Lazima matokeo ya dunia hii niwe nayo, kwa sababu njia yangu ninavyoiona iko wazi nyeupe, na Mungu ameweka wazi kabisa, napita. Kwa vitakavyokuwa vinanizuia mimi nitapambana navyo ili visiingie katika njia yangu, lakini na uhakika mimi wa kwenda mbinguni. Hakuna siku utaenda mbinguni kama una uhakika kuanzia hapo ulipo.
Kwa sababu kama unasubiri kwamba siku ufe ndo ombe Mungu nipokee mikononi mwako, sikiliza, wewe unajua utakufanya. Watifu utalala afu kilala afu hujui kama kesho unaondoka afu ndo uamki. Unakutana na wazee njiani. Umetoka wapi? Ah, nimekuja sio hata nimefikaje, ndio umeshafika. Kumbe ndio umekufa ndio umelala. Wanakuamsha uamki, umekauka, umenyooka. Amen. Hapa uhakika tunaujenga. Hapa hapa. Mimi nakwambia injili uife, kuwa na uhakika kwenda mbinguni. Dhambi unao uwezo wa kuishinda. Manake dhambi ambayo Kaini anaingia, Mungu alimrudia akasema, sikiliza, waweza kuishinda. Kwa kama dhambi inatakiwa kuwa kwetu, manake uwezo wa kumkaribia Mungu hatuko nao. Sababu inatupull out, inatutoa kwenye namna ya kumtafuta Mungu inavyotakiwa, inatupunguza. Na nikishakuwa na uhakika na Mungu wangu, ni nini ambacho nitakitaka kisitokee? Halo? Kwa umeona kwamba sasa wanaoombaga maombi hapa ni watu ambao wako mbali na Mungu. Kwa sababu mnavyovielewa beba kichwani ndio vinampunguza Mungu kwenye utendaji wake ili kukupa wewe. Halo? Haleluya. Tumeelewana? Mmenisikia? Kuanzia leo mnaenda wapi? Mbona unaongea kama una mashaka? Martha, umesikia? Nyumbani kwako ni wapi? Ni mbinguni ndio, suliko ndio ulikotokea. Alafu sikiliza, mimi nashangaa. Hivi unajua kwamba eti Mungu alitujua tangu kabla ya misingi ya ulimwengu kuumba. Mungu alifanya nini? Sasa nilikuwa wapi? Alafu ndo unapakataa. Alafu sina uhakika wa kurudi. Wakati aliyekuja akasema amekuwa ndugu yetu, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza katika Bwana ambaye ametangulia sisi. Manake sasa yeye, afu sema tumeketishwa pamoja naye, naye tuko naye, tunaishi naye, tunatembea naye, tunakula naye, tunalala naye. Yeye ambaye yeye amesema kwamba sikilizeni, kwa sababu nao nawaacha hiki kitambo kidogo, ila nitarudi kuwachukua walio wake. Wewe utakuwa wapi? Utakuwa unaangalia Simba na Yanga siku hiyo. Uko busy na chama, alafu kumbe chama ndio akupeleke popote. Si ndivyo? Eh? Yaani iko hivi, mimi naombaga sana. Mimi naomba hivi, sana naomba hivi kitu kimoja. Naambia Mungu kabla wewe kuja, kabla ya siku ambayo umetuambia unakuja, sababu ipo tunaiamini. Naambia Mungu kabla ya vyote, na huu muda huu naomba nikujue zaidi, nikuelewe, ili nihakikishe kwamba sababu ya kuleta duniani inakuwepo, inajulikana. Yaani siku ambayo nalala, chwa, naondoka. Yaani kila watakapokuwa na kanyaga ni Denis. Ni Denis. Ni Denis. Maana yake Mungu hapa amefurahia. Halo?
Amen.
Umenielewa eh? Umenisikia vizuri Edina? Si ndivyo? Wewe niambie kitu. Niambie kitu kimoja. Mimi nampenda Yesu. Na Yesu nampenda Yesu. Na Yesu namtafuta Yesu. Yesu alipokufa, nakwambia kitu hapa. Yesu alikuwa tajiri bwana. Yesu alipokufa, nani alienda kumchukua msalabani kwenda kumzika? Si Yusufu? Eh? Maana mnavyo mafu hamjanijibu. Yaani nyie watu nyie. Yusufu alikuwa lile pango amelichimba yeye. Kwa hiyo ilikuwa special kwa ajili ya nini? Kuzikia. Kwani alikuwa anajua atamzika Yesu? Yaani ifika hatua mpaka mtu atamani kukupa nafasi. Amen. Yaani akupe nafasi ambayo hata hujataka kwenda kuiomba. Yaani akufuata kabisa Esther. Yaani Esther ni kuna kazi yaani naomba nikikupa wewe utafanya kitu. Si umeelewa? Naongelea kwenye kufa hapo sasa. Yesu alipelekwa akazikwa vizuri pale, jiwe likawekwa. Mimi nawaza. Amen. Kuna siku nimewahi kuona watu wanalalamika. Na kama nadhani ni Ghana au Nigeria. Bwana huyu jamaa alikufa alimzika kwenye jeneza la dhahabu. Wakasema kumkufuru Mungu. Akasema maskini.
Yaani maskini anawazaga vitu vya ajabu. Anasema yaani wanamzikaje mtu kwenye jeneza la dhahabu? Yaani kivipi yani? Yaani kwamba dhahabu imeshindwa kufanya vitu vingine ili kukuzika. Haleluya. Yaani maskini anawaza kwamba azikwe kwenye jeneza 100,000 ndo kazikwa. Si umeelewa? Wale pesa ilikuwepo, hawana cha kuifanyia, wameitafuta. Umeelewa sasa? Na wewe umekaa kwenye level zako za kumwazia Mungu kwamba Mungu anabarikigi hivi, alafu Mungu sio anafanyaga hivi, umebaki kwenye kuelewa vitu ambavyo havina maana. Ndio maana hata wakati wa kubarikiwa kwako hukujui. Vitapita vitu vitaondoka na utabaki hivi umesimama. Utaanza kuangalia watu wanatoka hapa nenda Dubai. Ni Dubai, ni mtumishi wa Mungu, ana mke wake na familia yake, wanaenda wanakula bata, ambia anakula sadaka zetu, kwa sababu ndo akili yako ilikokomea. Yaani akili yako imekomea kwamba mchungaji, nikitoka hapa, nyinyi hamjaniona sijatoka. Nikitoka sitawaona, tawajua na nani kanisani humu ndani. Akitoka tu hapa, kwa sababu wewe sikiliza. Unajua kuna watu kila siku na Mungu, kila siku anamuona Mungu. Yaani kila siku na Mungu ni hivi hivi. Uso kwa uso kama Musa. Ndio maana hivi vitu vyako haviendi kwa unaanza kudandia kushiriki dhambi ambazo hazina maana. Hizi ndio ambazo zitakupeleka kuzimu, sio mbinguni. Amen. Umeelewa? Hivyo ukinikuta mimi sasa hivi nimeenda na familia yangu hapa nikalabata kule, nini kitakuja ndani ya moyo wako? Mtu anayemjua Mungu akasema, yaani kumtumikia Mungu raha jamani. Angalia mtumishi. Angalia jamani. Na mimi Mungu naomba nifikishe hapa Mungu. Haya maisha nayataka. Umesikia mtu anayemjua Mungu? Sikiliza mlokole mwingine. Yaani baada ya kuhudumia watu yuko busy anazunguka zunguka tu huko. Haleluya. Yaani natakiwa mimi nihudumie siku zote. Yaani mimi natakiwa ni hapa kila siku nikuhudumia wewe tu. Kama hata mimi nasema yaani kwani Mungu aliweka tumbo kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kula. Kwa nataka niendelee kula vyakula vya ndani pale mke wangu anapika pika tu. Mimi nitoka na mimi nile kile chakula cha sikiliza. Imefika hatua sasa hivi. Ndio maana hatujashiba chakula cha Mungu ndani cha kukanyaga zile nafsi na kuzikanyaga na kuziondoa na nia tulizonazo kusafishwa kiasi kwamba tujue kweli ya Mungu ni ipi. Ndio maana vitu vingine unavikimbia alafu ndio vya kwako. Halo. Haleluya. Hapa tulipo, ngoja niulize swali. Ni swali tu dogo tu la kawaida. Wangapi tulioko hapo unaweza ukatoka ukachukua 200,000 ukaila yote, yani masaa mawili tu ukaimaliza. Ukatoka wewe na mlima ukachukua kuku ukapiga ni KFC pale ukakaa 200,000 kakata tai. Nyosha mkono. Nyosha mkono bwana, usijifanye kama upo. Amina. Sisi wengine ndo 20,000. Na kuna wengine huko hapa una Kristo yuko ndani yako. Hata 20,000 kuitoa. Ukiitoa nawaza kesho nitaishije. Si ndivyo tulivyo? Sasa hayo sio maisha ambayo Mungu ametupa. Fungua ema ya akili yako na maarifa ingie ndani, ufahamu wako ufanye kazi, ili ujue kabisa kwamba maisha ambayo tunaona duniani vyote chanzo chake ni nani? Hata ukiona mwanadamu anafanya, unajua aliyeanzisha ni Mungu. Huyu mwanadamu amekuja tu kukopi kwa kila kitu. Umeelewa eh? Umesikia? Kwa hiyo wewe unajua kwa 200,000 ndogo eh? 200,000 kuila ndogo, yani ndogo eh? Kwanza ni matusi. 200,000 kuila ni ndogo, nakwambia ni ndogo, ni ndogo. Amen. Haleluya. Baraka, wewe umenyosha mkono? Ah. Nikutaka ngamia unatembea na mimi siku zote mpaka sasa hivi hujakuwa. Haleluya. Kuna namna ya kuelewa neno liingie ndani yako likupige msasa, uanze kuelewa kwamba kuna maisha ya kuishi as Mkristo ukiwa duniani, na Mungu ajitukuze nayo maisha, kwa sababu ukuja duniani kufa pasipo status. Aliyetutambulisha ameacha status. Leo tunamfuata kila siku, siku mchana tunamtafuta. Maana yake ni nini?
Leo lazima tuyaishi hayo hayo maisha. Sijui kama umenipata. Shatani kataya. Umenipata vizuri? Muulize wenzako, una nini cha kulingia? Nini cha kulingia? Unacho. Na kama una neno tena una kila kitu. Sababu roho yako itaamka, itatembea. Halo. Tukianza kuambiaga hivi vitu kama hivi ampendi. Na pia tuambia pokea kwa jina Yesu. Huwezi kupokea. You can never receive that. Hauwezi. Kwa sababu ndani yako kuna injili ambazo zimekunja moyo wako. Na unasema mimi na mimi mlokole, Mungu kana mpenda Yesu. Lakini let me tell you, kuna vitu vielewe. Neno liingie ndani yako, lizae, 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 ushibe ndani yako. Ushibe kiasi kwamba hauna mahala pengine pa kuweka. Anasema amenipaka mafuta na kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Maana kikifurika kinafika hatua ya kumwagika. Kwa kama kinafika hatua ya kumwagika, manake nimejazwa kiasi kwamba I know my God, namjua huyu ni Mungu. Anasema itajulikanaje kwamba nina neema uliyosema kama usipotembea na mimi? Itajulikanaje? Kwa itajulikanaje kama nimeokoka? Kama I cannot drive, itajulikanaje mimi niliokoka? Kama wengine wanavyo mimi sina, itajulikanaje niliyokupokea? Itajulikanaje? Itajulikanaje mama? Mama, itajulikanaje kwamba niko kwenye ndoa kama mimi siishi kama malkia? Itajulikanaje? Itajulikanaje? Piga makofi kwa jina la Yesu. Yaani fika hatua mama umeokoka. Haleluya. Umeokoka, Yesu yuko ndani, alafu mume wako namweka hapa. Najua amefurahi. Limbwata usiende kwa mganga. Chukua Yesu muingize ndani. Hilo ndio limbwata la kutosha. Na akiingia kikuangalia sema sijakosea kuoa. Una 70 na laki hapo. Akirudi kwa anaenda mpaka anaenda, anaanza mama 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 mama. Yaani nimekumisi, unajua mimi nakwambia nimekumisi kweli yani. Alafu unasema Yesu asante. Yesu asante. Unajua magoti yako yanalipaga. Sasa uko kabisa baadaye ya kuingia magotini kwambia Mungu wewe ndio limbwata langu ndani ya ndoa hii. Na kuweka hapa, hapa. Mlangoni kaa, chumbani kaa, chuoni kaa, jikoni kaa. Kila anapopikwa chakula, chakula changu akikila Yesu, akule wewe. Oh kabisa, oh si wanega, sikiliza, aturogu hivyo. Amen. Akitoka ni akitoka mume wako anaenda asione gauni tatu zote akazipita. No, akiona vigauni vizuri, yani pale pale anasema kinyuli wangu nyumbani akivaa anaweza akapendeza sana. Aje nacho mkononi. Yaani wewe una mume hajui namba ya viatu unaoivaa. Hiyo ndoa hiyo. Matatizo haya.